Yes, hello watu wangu, mko aje? Mmeshindaje? I hope mmeshinda poa penye mko. Kwanza niseme tu kama ni asubuhi, good morning, kama ni usiku niwaambie good night, na kama ni mchana niwaambie good afternoon. Mimi ni wenu Debby, kwa wale ambao ni wageni, wale ambao hawajawahi kutana na mimi tena kwa mara ya kwanza kwenye hii channel. Jina langu ni Debby na nashukuru sana kwa kuwa hapa na mimi. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, na kwa wale ambao huwa wananiwatch nasema asanteni sana, mstay tuned. Nimefurahi kukutana na nyinyi kwa mara nyingine tena. Kindly mnisupport tu pale kwa through kusubscribe, kucomment na kushare hii video ili ikafikia watu wengi. Kwanza kabisa nianze na kusema kwamba nimepata messages zenyu, nimepata calls zenyu, missed calls, yani zinaingia tu missed calls, messages, yani mambo inachemka tu. Nimekuwa nikijiuliza mambo inachemka kunaendaje? Ndio nikajua kumbe kuna video imepostiwa pale online na kina Devi na huyo Frederick. Sikuwa na uwezo wa kuiwatch maana fans, niko na shughuli ambayo imenishika sana. Hata hiyo video nimeiwatch saa hii na imebidi ni respond saa hii juu mafans hawatulii, wanataka kujua what is it, ni nini kinakula kingine. Niko na mzipa, nimepata matanga, leo nimeshinda kwa matanga. Nilienda church, kutoka church nikaenda kwa matanga. Ndio nimetoka kwa hiyo usiku. Sasa hii ndio imebidi nifanye hii video hata kama ni usiku nifanye tu. Yes. So concerning the video nimeiwatch na ndio nimeamua sasa ni respond. Juu singe respond bila kujua na respond kuhusu nini. Juu sikuwa nimewatch, sasa hizi ndio nimewatch. Kwanza kabisa nianze kusema katika ile video ambayo imefanywa pale, naona ya kwamba Senior Dave amefanyika kuwa nabii. Amefanyika kuwa prophet, na katika ile unabii yake ambayo alionyeshwa na Mungu akiwa kwenye balcony, akiwa kwenye rooftop akiomba, anasema Mungu amemuonyesha kwamba kuna mwanamke ambaye amemroka TCI Frederick. Huyo TCI wenyu Frederick alichukua underwear yake, sijui akapeleka kwa wachawi, something like that. Lakini sasa kitu iko hapa, mi naiaddress tu, ingawaje sijui kama ni mimi ameongelelea, kwa maana hajanitaja, hakunitaja mimi Debby, ametaja, amesema kuna msichana alikuwa Qatar ama alikuwanga Saudi, hizo countries mbili. Na kusema ukweli, Frederick ako na wanawake wengi sana, ako na wanawake wengi sana nchi za nje. Sasa haku specify ni msichana mkani anaongelelea. Okay? So pale katika ile maneno ya Roho Mtakatifu pale na David, wakati roho wake alimnenea, ule Mungu roho wake, ule roho wake hakumwambia ni msichana yupi specifically. Juu Frederick ako na wasichana wengi sana katika nchi za nje wenye ambao wanawakulia pesa usiku na mchana. Ako na wasichana Qatar, ako na wasichana Saudi Arabia, ako na wasichana Canada, ako na wasichana South Africa, ako na wasichana mpaka Australia, ako na wasichana Canada, nini wapi kwingine. Yaani countries zote ako na mademu ambao anawalaghai akiwaambia ukikuja nitakuoa, kisha akishakuja akishawakula do hivyo hivyo anaanguka kwenye miti. So hapo fans mtaniwia radhi, sijui kabisa kabisa ni msichana mgani huyo roho wa Dave alimwambia. Okay? Na kama ni mimi huyo roho wake alimwambia, ninataka kusema ya kwamba mimi TCI Frederick ningekuwa na haja ya kumroka, singemfukuza. Okay? Ningemwacha akae kwangu, nimroka akae kwangu. TCI Frederick ni mimi nilikuwa nimemkalisha. Nasema nikiwa na neno la Mungu, mimi nimelelewa kwa kanisa, this is Bible, nimelelewa church. My parents ni watumishi wa Mungu wote, ni ma reverends. Hata nikimention hao utawajua, mtawajua. Ni vile I don't want to expose them. Hii ni Biblia nimeishi nayo sana kuanzia utotoni na imesafiri kila nchi ambayo nimeenda, every country yenye nimewahi step, hii huwa inaenda. So nasimama na neno la Mungu. Niseme hivi, ningekuwa na haja ya kwamba niroke Frederick, singemfukuza. Ni mimi nilimfukuza kwangu baada ya kujua ya kwamba ako na wanawake wengi. Okay? Kuna tu dada mmoja nilijua Wanateti na yeye, nikamuuliza akakataa na akakataa na akaongea mambo mabaya zaidi kuhusu huyo msichana. Ni msichana ambaye mnamjua hapa online. Huyo nikamtoa kwa list, nikajua since amekataa huyu na mnamuongea hivi, huwezi ongea hivyo kwa mtu ambaye unampenda. Nikajua kama ameongea hivi it means hampendi kabisa. Nikaachana, akaniambia achana na huyo, siwezi kuwa na hata sikusumbue, nikaachana naye. Nikakama cross mwingine. Nani? Muso. Muso ndio hata alifanya sana sana niachane na yeye after kujua ako mpaka na mimba ya TCA Frederick. Okay? Kutoka hapo wakakuja wasichana wengine wawili ambao walikuwa nje za nje. Hata nawaonanga hapa TikTok kila saa. Ambao walikuwa anawalagaidu kila saa na ndakupenda na kuoa nini. Nikamuuliza na nimekuuliza kwa huyu umekataa, kuhusu huyu umekataa, mpaka hivi tense napata kwa simu yako unakataa. Niliudhika na hiyo maneno guys, ikabidi my people, nilikasirika na huyo Fred wenyu, nikampangisha vitu nguo zake, maana alikuwa amehamia kwangu, ni mimi nilikuwa namkalisha. Huyu ni mwanaume wa kuolewa ule. Unasikianga wale wanaume wapuuzi wale wa kuolewa, wanaenda wanakaa kwa manyumba za wanawake. I was paying rent for Frederick, buying food for him, manguo nilikuwa nampatia na do zangu. Hata kuna manguo sikuchukua hata moja wakati tuliachana, nilimwambia aende nazo. Naongea nikiwa na neno la Mungu. I'm speaking nikiwa na neno la Mungu kwa mikono yangu. Ndio hii. Zile manguo mpaka maviatu hata nilikuwa namnunulia, sikuchukua hata moja. Wakati nilimpangisha vitu, in fact hiyo siku alifika kwangu late, akapata nimepack vitu zake ziko packed, ziko tayari sana. Nikamwambia fungua kwenye hilo begi lako, angalia kama kuna kitu yoyote ina miss, niambie. He confirmed. Juu nilikuwa nimepack kila kitu mpaka toothbrush. Kila kitu, sikutaka kuona anything that belongs to him kwa nyumba yangu. Nikafanya nini? Nikampakia vitu zake akachukua. Kwanza nikamwambia fungua mlango uondoke. Ni yeye alifungua mlango na mikono yake na bagi yake akatoka. Saa 10 asubuhi ndio alitoka kwangu. Hivi ningekuwa ninataka kumroga, ningemruhusu aende? Ningekuwa nataka niishi na yeye awachane na wale wengine, ningemruhusu aende, nimfukuze because I chased him from my house. Secondly, wakati nilimwambia aconfirm vitu zake, kama kuna kitu imekosekana, hata zile nilikuwa nimenunua na pesa yangu, nilimwambia hata zenye nilikununulia na pesa yangu confirm kama kuna kitu ina miss, tuanze kutafuta. He confirmed, akasema vitu zote ziko sawa. Guys, nilipack kila kitu mpaka unga alikuwa ametoka nao ushago ya muhogo. Ya muhogo, mimi sikuli unga ya muhogo. Nilimwekea mpaka unga yake ya muhogo akakulia mbele na marafiki zake. Tena nilimwambia peleka ukakula na marafiki zako. Hii itaharibikia hapa, sikuli vitu kama hizi. Kitu ingine senior, kama wewe huyo roho wako amekuambia ya kwamba mimi nimechukua underwear ya Frederick nikaenda kuroka, ndio maana wachawi wanamjua kwenye anaenda, wanamjua. Nataka urudi kwa huyo roho wako ule, rudi pale kwa rooftop penye uliombea, same place same time, uende unil vile ulinil mbele za huyo Mungu wako, umuulize ya kwamba baada ya mimi kuchukua hiyo underwear iko wapi? Nataka muikujie. Kama ni mimi niko naye, kama mimi ni mchawi, muikujie kwangu na makameras. I want guys, I want people to see mkichukua underwears kwangu, kama mimi ndio mchawi. Mkuje mkirecord. I will give you freedom, murecord. Murecord kila kitu, muchukue hizo underwears ambazo ziko kwangu ama zenye zilienda kwa wachawi. Mupe. Na kupatia 48 hours, Devi. I'm giving you only 48 hours. Kwangu si Zanzibar, kwangu si Tanzania, niko hapa Nairobi na wewe. Unaweza changisha pesa ya mafuta vile umezoea. Gari kulete kwangu. Nani anajua kwenye naishi, Fred anajua kwenye naishi. Mwambie akulete. Akulete kwangu. Kuja na cameras na maapostles wako na huyo roho wako, mkuje mchukue hiyo underwear penye iko. I'm giving you 48 hours. Sitakubali mu act na jina yangu. I'm not going to let you act with my name. Vile kama vile mna act na wazazi wenyu, I'm going to let you do that to me. No, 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 no. Kama ni mimi mliongelelea kwa hiyo video, samahani, hamku mention. But nasema if it's me, kama ni mimi huku nitaacha, lakini nasema kama kweli ni mimi ulikuwa unaongelelea, na nawahitaji hapa kwa hii nyumba yangu. Frederick awalete.
Mkuje mchukue hiyo underwear, muonyeshe fans. Ndio hii underwear Debbie alikuwa amechukua amepeleka kwa wachawi. Kama wakati DCI wenyu huyo Frederick alikuwa amerogwa, mkisema amerogwa. Sasa hizo ako mechi na mnasema amerogwa. Mkasema kitu inafanya afatuani na wachawi ni socks. Socks aliacha kwa wachawi na saa. Hiyo socks mliendea? Mkaendea na saa. Saa hii sio saa anavaa. Si mlisema hiyo saa ameiacha kwa wachawi? Sio saa kwa naye kwa mkono saa hizi. Same same watch. Hiyo socks mliendea? Kama mlikuwa na uwezo wa kuendea hizo vitu kwa wachawi. Mimi kwangu hakuna uchawi iko huko. Niko tu vile mtaniopata hivi na mtoto wangu. Kujeni na makameras mchukue underwears. Or munichukue mimi twende na nyinyi mahali ambapo mnafikiria kuna wale wachawi penye nilipeleka ile underwear. Munikujie munichukue twende. Tafadhali. I'm giving you 48 hours. If not, utanionyesha huyo Fred unasema nilimroka wapi? Ako na kasoro wapi? Kama ni yako kasururuka yake kadogo, ka toothpick kenye alizaliwa nako, akawezi nenepa, ako akawezi rokeka. Hata ukipeleka kwa mchawi hawezi roka ako, akiroka ataroka nini? Atabaki na nini? Na ako tu na kitu kadogo kakususu peke yake. Akirokwa ako atafanya nini? Mtu hana kitu, just tumbo. Mtu akirokwa hako atafanya nini? So nataka unionyeshe huyo Fred alirokwa wapi kwa hiyo mwili yake. After that, if you won't, haitaisha venye unafikiria. If it's me ulikuwa unaongelelea, that's kama ulikuwa unaongelelea mimi. Hii ni Bible. Mimi namheshimu Mungu. Hata hii Biblia inasema siku za mwisho kutatokea manabii wa bahari, manabii wa kusema uongo. Kama we Mungu ameanza kukunenea Dave, hata mimi ndio hii Bible. Najua kupray, najua kusoma. Na hii nimekuambia hii ni Bible ni kubwa hata kuliko mtoto wangu. Ni mzee kuliko mtoto wangu hii. I was given by my parents ikiwa mtoto mdogo sana. Sasa kama wewe Mungu wako anakunenea, eh? Senior. Kama wewe Mungu wako anakunenea, kuja. Kama kuja. Kuja kwangu. Kujeni kwangu mchukue underwear. Or mnipeleke penye mnaona. Si Mungu ananena na wewe face to face. Anakuambia fanya hivi. Hata nimeona unaandika hapo, anakunenea unaandika, anakuambia ehe, andika hivi, unaandika. Mpaka Mungu amekutokezea anakuambia chukua kalamu, senior, amka. Enda utafute. Yaani unawacha maombi. Unakuwa unaomba hivi, Mungu anakuja, una stop maombi. Unastopisha kuomba, unaenda unatafuta kalamu, anakuambia chukua kalamu. Unachukua. Anakuambia andika. Kuna msichana, unaanza kuandika. Hivyo hivyo ukimaliza unarudi kwa maombi ama unaenda wapi? Kama if don't, Biblia inasema usiwahi cheza na neno la Mungu na jina la Mungu. Usilitaje jina langu kwa mambo ya uongo, says the Bible. Usitaje jina la Mungu kwa mambo ya uongo. Usitumie jina la Mungu kwa mambo ya uongo. Mungu ule atakuadhibu David, utajua ni ule Mungu aliumba mbingu na nchi na akaviumba vyote vilivyomo pamoja na wewe. The God that is going to strike you with your life na watu wako na hii mambo unakulia watu online ni ule Mungu aliyeifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Ule aliyekuweka ndani ya tumbo ya mama yako, akaniweka mimi ndani ya tumbo ya mama yangu, nikasalia pata miezi 9. Utajua ni Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Usitumie jina la Mungu kwa uongo. If you want to address something, come straight. Usiseme Mungu amekwambia. Come straight to the point. Huyo ni Mungu mgani ambaye anasema na aseme ni wapi na ni nini na kunaendaje? Mungu mpaka anataja vitu za bunduki. Usilitaje jina la Mungu kwa vitu vya uongo. Acha nikwambie Dave, kama hii makoti yangu hii haiwezi kupiga chini hapa iombe kwa Mungu na ajibu. Walai nitajua sisafi Mungu wa haki. Nitajua mimi Mungu amenikataa, amenisahau. That's what I know. Kama ni huyu Mungu wa Biblia huyu mwenye nilisimama naye kuanzia utotoni, this same God mwenye ameishi kunifaitia, nitarudi kwake na atajidhihirisha akiwa Mungu, atajibu kwa wazi akiwa Mungu. Unasema mama ya nani? Mama ya DCI, mimi nimefanya mama ya DCI nikamtupia ugonjwa. Do you know how much money Frederick amenikula nikiwa majuu? Unajua? Kila saa mama kuna pressure. Natumia sister yake Sonia pesa. Enda upelekimbisha mama yako usi. Frederick ananililia mama kwa hivi, natuma pesa, ananikula pesa kupitia mama yake na mimi niko majuu. Hapo nilikuwa nimekutana na wachawi saa ngapi ndio wamwambie waroke mama Frederick. Do you know how much money ni Frederick amenikula wewe kwa sababu ya mama yake nikiwa ng'ambo wewe? Unajua?
Usinipime pressure. I have M-Pesa messages. Niko na M-Pesa messages. Akilia pale nyumba yao kwao imepomolewa, wazazi wake wamefukuzwa. Debby, tuko nje. Kumbe ni acting. That was a total acting. Nimekuja kujua pata ya kufika Kenya. Hapo nilikuwa nimekutana na wachawi wapi? Ulikuwa hata wewe mwenyewe ulikuwa ushawahi niona macho kwa macho? Si nilikuwa bado niko macho. Akinikula do nilikuwa bado niko macho. Akina Bravo wakiingilia kwa uchawi kwa studio yako, hiyo studio yako ya wachawi daily. Si nilikuwa bado niko macho. Mkianza na ule mtu alikuwa anasema chorea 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 ule. Si nilikuwa bado niko macho. Nilikuwa wapi na wale wachawi? Walikuwa wananijua vipi nilikuwa majuu? Na ukuwa huko hata kucall mtu peke yake direct ni simu, hata Ufreti tulikuwa naongea naye online. Nilikuwa na call online. Tell me, walikuwa wamenijua saa ngapi ndio niwaambie tupange nao deal nikiwa huko? Can you reason? Can you think? Ama unafikiri una address watoto? You are not addressing kids. Kama watakusikiza wewe, kama watakuamini wewe, mimi siwezi nikakuamini. Najua kile ninachokisema na siwezi tanganyishia mtu. Nitatanganyia mtu nifaidika na nini? Why should I say lies? Nitafaidika na nini? Na hii ndio neno la Mungu. Kama na hapa mbele ya Mungu kama natanganya, Mungu wangu ajue ile kitu atanifanyia kupitia kwa maneno ya kinywa changu. Nimeapa nikiwa na neno la Mungu. Kama natanganya, aniadhibu Mungu, aniadhibu mimi. Kwa uongo wangu aniadhibu. Kama ni kunitumia tanda ile mnasema anitumie, kama kweli hii mambo nasema ni uongo. Na nimeongea na neno la Mungu. I swear before my living God. I swear before Mungu wangu ule aliniumba, ule ananijua mpaka ndani ya moyo wangu, ule anajua hesabu ya nywele zangu, ule ananijua hata kabla nifanye kitu anakuanga ashajua. Aniadhibu. If what I'm saying is lies. Okay, kama natanganya. Tusikoseane heshima. Sitapitiliza juu you didn't mention my name. Kusema wasichana wamejitokeza walikuwa huko. Hakuna wasichana wengi. So sijui who are you referring to, sijui. Hiyo nishakwambia. So guys, next video is coming up. Naenda kuwaanalyzia one by one vile hawa watu wamekuwa wakiwalaghai pesa, wakidanganya wanao, wakidanganya wamepata mashida na ni kuact. I'm going to tell you one. Na Fred mumwambie akichunga. Hiyo kachululu kake atakaona hapo online ako ka toothpick. Akuwe very very careful. Alafu mniambie kitu kama hiyo utairokaje? Kakitu kanatosha na hivi kinusu kidole. Utairoka hapa kina nini? Atasusulia nini? Guys, kama ni usiku mlale salama, kama ni mchana mshinde salama, na kama ni asubuhi mkuwe na siku njema. Mungu wa amani awabariki na watende wema. I hope nimerespond, kila mtu ataridhika na hiyo ujumbe. Pole sana kwa wale, tena niseme kwa wale ambao waliona nimekataa kushika simu zao, poleni. Niko na matanga, niko kwa shughuli ya matanga, nilikuwa nashughulika kule. Shalom. See you in the next.